Madam Dorcas, kwa nini umeamua haya kunifanyia mimi? Kwa nini unanipatia kazi kupita maelezo? Wakati mwingine unanituma kupita maelezo ili nishindwe kusoma. Nimetambua mpango wako. Najua wewe ni rafiki yake shangazi, na najua wewe ni jicho la shangazi, lakini ngoja nikwambie, hamtonizuia hata mara moja mimi kuweza kusoma. Nimekaa kimya kwa muda mrefu. Kama unataka kunifukuza kazi, unaweza ukanifukuza muda na wakati wowote, na wala hata sijali, kwa sababu nimekaa na kuitumikia hii kazi yako kwa muda mrefu. Naona kila siku vitu vipya vinaibuka. Unanituma kupita maelezo, yaani hata muda wa kwenda chuo, ninapokuambia ni muda wa kwenda chuo unakataa. Nikwambie tu, kama ukinifungia njia hii, tambua njia nyingine itafunguka. Na sina budi kuweza kuaga mashindano mimi mwenyewe. Nimesema hilo na mdomo wangu.
Hebu angalia mtu anayekuja kuniambia kwamba aage mashindano. Hata chakula kinawashinda. Uage mashindano, umekuja kunitishia. Sikiliza nikwambie binti, wewe ni binti mdogo sana na uweze kunipangia ni nini cha kufanya katika hoteli yangu. Ni mimi nitakayeamua ni nini cha kufanya. Na kama unaona kazi zimekushinda hapa hotelini, unaweza ukaondoka ukakaa na yule mama yako mwanga mwenzio, mkawanga pamoja. Nasikiliza nikwambie, usije siku nyingine ukawa unalia unataka mimi nikurudishe hapa kazini. Siwezi kufanya hivyo. Unafanya kazi zako kiolela ulela, ufanye kazi vizuri, bado unategemea mimi niweze kukupatia mshahara. Unafikiri hiyo pesa inapatikana wapi bila wewe kufanya kazi? Binti, hii sio ofisi ya baba yako wala ya kale ka boyfriend kako kachafu kachafu ka mtaani huko. Hii ni ofisi yangu. Mimi ndo ambaye nina maamuzi ya kitu gani cha kufanya, na hautonipangia ni kitu gani cha kufanya hapa. Unanielewa vizuri?
Hata kama wewe ni bosi, lakini nikwambie tu, hautonipangia ni nini cha kufanya. Hauwezi kukwamisha masomo yangu. Huwezi kunitukana mimi kama mtoto mdogo. Naitwa Tanya Isenyi. Ni mtu ambaye nimekula raha zote za duniani. Baba yangu alinionyesha maisha yote ambayo nilitakiwa niishi. Kufanya kazi kwako hapa kusiwe ni sababu ya wewe kunyanyasa mtu. Na hayo unayoyafanya yote, angalau ungekuwa unafanya na kwa wengine. Unafanya kwangu tu, Tanya Isenyi. Ni kwa sababu gani? Umebeba kinyongo ambacho shangazi yangu amekupandikiza. Hujui hata mahali ugomvi ulipoanzia. Unaingilia ugomvi za familia za watu. Halafu unataka mimi nikubali tu na kuanza kuitikia kinyonge kufanya yale yote ambayo wewe unayataka. Ngoja nikwambie, hii kazi yako inaweza ikawa inanipatia 200 za kula, lakini ipo siku nitaajiri watu kama wewe 100 na watafanya kazi katika ofisi yangu.
Usinipigie kelele wewe. Unanipigia kelele kama nani? Mimi Dorcas unanipigia kelele? Msichana mdogo kama wewe. Wacha kunitishia, kwa sababu mpaka uje uwe na vitu kama hivi, dunia yenyewe imeshageuka chini juu. Na usifikiri ni rahisi. Hata sisi hatukuanza kirahisi. Kwa hicho chuo unachosoma, wamesoma wangapi na wanatembea na makaratasi na mpaka leo hii hawana kazi? Sikiliza nikwambie wewe binti mdogo ambaye usiyejua hata kesho yako iko nini. Dorcas ni bosi wako. Unatakiwa uheshimu yale bosi wako anayokupangia. Kama hicho chuo kingekuwa kinakuzalishia pesa, sidhani kama ungekuwepo hapa unafanya kazi. Unafanya kazi kwa sababu huna chochote kile. Na hii pesa usiite ndogo, 200, 300, kwa sababu ndio inayolisha zile ng'ombe nyingine nyumbani kwenu. Unanisikia vizuri wewe binti? Unanisikiliza kwa makini ninachokuambia?
Iwe mwanzo na mwisho, Madam Dorcas, kumuita mzazi wangu na mdogo wangu ng'ombe. Wakati mwingine uvumilivu Tanya niliyokuwa nao hautokuwepo. Nitakupiga mpaka hilo wigi litatawanyika. Umesikia vizuri? Iwe mwanzo na mwisho. Tena ushindwe na ulege na ukome.
Tanya, najua siruhusiwi kusema kitu chochote kile. Utaniona kama vile Richard ni yule mwanaume ambaye uliyekuwa ukinichukulia wakati wote. Ninachokiomba kwa sasa hivi ni urafiki baina yangu mimi na wewe. Tanya, umefanyika baraka katika maisha yangu na umenifanya mimi nianze kuchukulia maisha sasa serious na masomo pia serious. Tanya, mimi sina tofauti sana na hao wanaume ambao umekutana nao huko, lakini pia ni wa tofauti.
Kwa sababu mimi hakuna maisha ambayo siyajui. Na kama unavyoniona mimi, tokea mama yangu amefariki, sijawahi kukaa chini na kumsikiliza mtu kama ninavyokusikiliza wewe. Hata baba yangu mzazi, kwa sababu alinikosea na kunitendea ubaya, akaenda kumuoa mama wa kambo siku chache baada.
Richard, mimi na wewe tayari ni marafiki wakubwa tu, na nilikuahidi kwamba tutasoma pamoja, nitakuwa nikikusaidia. Lakini nina ombi moja kwako. Richard, msamehe baba yako. Najua alikuumiza na umekuwa ukiongelea jambo hilo kila wakati. Naona ni namna gani ndani ya macho yako linakuumiza pindi unapokuwa unalisema. Alichokifanya sio kizuri. Kumuoa mwanamke ambaye anatarajia nyinyi mumuite mama wakati mama yenu amefariki siku chache, inakuwa haipendezi na inafanya kwamba mnafikiria kwamba yule mwanamke alikuwepo kabla ya mama yenu. Najua ni namna gani inavyowaumiza, lakini pia tambua yule ni mtu mzima, ana maamuzi yake. Richard, sisemi kwamba alichokifanya ni sahihi, lakini ninachotaka ni wewe uweze kusamehe ili uwe huru katika maisha yako.
Tanya, Tanya, my dear, hujui ni tabu gani ambazo nimepitia kwa yule mwanamke. Hujui ni kwa kiasi gani ambacho yule mwanamke anahitaji anitoe pale nyumbani. Do you think naweza nikamsamehe baba yangu hivyo tu wakati yeye ndo aliyeniletea shida zote? No. Ngoja nikwambie siri moja ambayo huijui. Nilikuwa na uwezo kabisa wa kumfukuza baba yangu katika ile nyumba na kumwondoa pale ili aweze kukaa mbali, lakini sikufanya hivyo. Do you know why? Kwa sababu sikutaka baba yangu abaki barabarani, watu waje wanione kama Richard ni mtu mbaya. Mimi sio mtu mbaya, lakini kesi ya my dad ni kubwa kidogo. Hivi unajua huyo mwanamke alipata nguvu na kuja katika msiba wa mama yangu? Nilijua tu ni mfanyakazi mwenzake, labda wanafanya kazi pamoja, labda wanakutana katika project, but no, yule mwanamke hata kusoma hajasoma.
Richard, nakuelewa. Punguza hasira. Leo umenileta out na ni siku ya kwanza baada ya kukataa siku zote hizo ambazo ulizokuwa ukinileta. Naomba tufurahie hii siku na hebu tusahau matatizo yetu, kwa sababu ni kweli yawezekana mimi na wewe tumepita through a lot, lakini bado hiyo haiwezi kutufanya sisi tukashindwa kuenjoy maisha yetu. Watu waliotuzunguka wanaweza wakafanya vitu vingi sana ambavyo vya kushangaza, lakini bado vitu hivyo haviwezi kutuzuia sisi kuishi. Inabidi tuishi maisha yetu na tufurahi kwa kile ambacho tulichokuwa nacho. Richard, please be happy. Furaha yako itaonekana hata katika kazi zako nyingine zote utakazozifanya.
As long as niko na wewe, hakuna kitu chochote kitakachoharibika. Na I hope na wewe hautokimbia katika maisha yangu kama baba yangu alivyojitenga mbali na mimi. Najua utakuwa karibu na mimi na utakuwa hapa kwa ajili ya kunisikiliza katika changamoto yoyote ambayo nitakayokuwa nayo. Nahitaji mtu kama wewe Tanya wa kuweza kukaa na kuzungumza naye. Hata dada yangu siwezi kufanya hivyo. Kuna mambo mengine siwezi kukaa na kuzungumza naye, najua yatamuumiza tu.
Usijali, I promise you that. Siwezi kukuacha. Tutakaa na kuongea. Lakini basi na wewe upunguze basi kunywa pombe. Najua haiwezi kuanza tu hivi, lakini taratibu taratibu.
Kweli hichi ndo kitu ambacho umefikia? Unaona namna wanavyo enjoy. Unamwona sasa Richard. Kazi niliyokupa ni ndogo tu, lakini Raki imekushinda. Mbona mimi nakufanyaga mambo yako mengine? Raki, let me tell you the truth. Katika mtu ambaye namwambia ukweli ni wewe. Raki, Richard ni maisha yangu. Richard ni maisha yangu. Yaani nimejitokea, nimejikuta nimeanguka katika penzi la Richard. Na siwezi hata kutoka katika hilo penzi. Naumia ninapomwona Richard yuko na mwanamke mwingine. Richard ananiambia hawezi, na kuna mambo anafanya, kumbe yuko na yule mwanamke bwana.
Amemtoa Dina. And me? Yaani hata simu yangu kunipigia, hashiki hata simu. The way tumezoea kuzungumza. Ni usiku gani ambao unapita Lara na Richard hawajazungumza? But hebu angalia sasa hivi. Nimebaki na muinda huko. Raki, please, nakuomba ufanye jambo.
I say, kusema ukweli, Richard mimi amenishangaza. Yeye alisema huyu mwanamke hamtaki. Lakini sasa hivi naona kabisa kuna vitu ambavyo vinaendelea. Mimi mwenyewe Raki, I'm just like, hawa watu wako kwenye relationship. Nashindwa kuelewa hili. Sikiliza nikwambie Lara, umenishangaza na wewe pia kuanguka katika penzi na Richard wakati unamjua Richard ni mtu wa totos. Hata huyu msichana pia atamvunja tu moyo. Unajua hata mimi huyu msichana, ngoja nikwambie, hii ni siri yangu ambayo nakwambia. Uliponiweka karibu nianze kumfuatilia, ndipo nilipotambua umuhimu wake katika maisha yangu. Jamani, lakini msichana hanitaki, hanitaki Raki. What will I do? Unajua Raki, kuendelea kupata aibu ambayo unayoipata kila wakati, mwanamke anakutukana na kuambia kwamba hakutaki mbele za watu, ni aibu kubwa. Lara, mimi sidhani kama
Raki, unasikia maneno unayoyasema kweli? Unasikia maneno unayoyasema? Tuachane nao. What about me? Nani? Mpenzi wangu Richard. Nimeshakwambia nampenda Richard. Ndo maisha yangu. Na ni mtu pekee ambaye nimekueleza ukweli. Nimepigania sana ili penzi la Richard. Nimejaribu kumweka Richard karibu na mimi kila wakati. Nimejaribu asikie namna gani ambavyo Lara anamjali. Nimempa first priority kwenye group. Chochote kinachotokea cha Richard, huwa tunajitolea kwa moyo. Nini ambacho anakifanya? Anani disappoint. Anani disappoint. Kweli sasa hivi mimi wa kukaa na kulinda huku ba. Kumwangalia anaongea na nani? Hebu mwangalie ule msichana anavyocheka kwa kejeli. Anajua kabisa ameniweza hapo alipo. Anawaza. Raki, please. Naomba unisaidie kwa hili. Please.
aisee, kiukweli mimi siwezi nikakuahidi kitu chochote, lakini hata huko mtaani kwao hali sio nzuri. Ana boyfriend wake kibaka kibaka hivi. Huyo kibaka kanichimba mkwara, kaniambia kwamba nikiendelea kumfuatilia huyu manzi nitapoteza maisha. And you know me, sitaki kupoteza maisha. Bado mimi ni kijana mdogo sana kuweza kupoteza maisha sasa hivi. Nina maisha ambayo yananisubiri mimi. Sikiliza nikwambie, Lara, hebu labda umweleze Richard ukweli kwamba umefall in love. Labda naweza kukufikiria, labda naweza kakupatia nafasi, labda mnaweza mkawa karibu, labda mnaweza mkawa wapenzi. Huwezi kujua, hujawahi kufunguka. Funguka, mwambie ukweli, mwambie namna unavyojisikia. Nadhani ataelewa tu. Atakuelewa. Please, fanya hivyo.